Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Tupo katika kipindi chetu cha mapito, na tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali, kuna mapito ya huzuni na mapito ya changamoto mbalimbali. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto waweze kupata msaada. Tupo na bibi yetu na pia tupo na mtoto ambaye ana tatizo la ulemavu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu sababu gani ambayo imepelekea mpaka nimeweza kukutana na huyu bibi ili tuweze kufahamu na tuweze kumsaidia huyu mtoto pamoja na bibi. Karibu bibi yetu.
Asante.
Nakusikia.
Ni mimi Domitina James, nina mjukuu wangu ana miaka 9, ni mlemavu wa miguu, kusema asemi, anaginyea na pua.
Ndio.
Mimi sina nguvu za kufanya biashara, mimi mama mzee, nanunua sabuni, sukari.
Sasa mtazamaji anataka ajue kwamba unapokaa unaishi peke yako?
Mimi nakaa na wajukuu wangu, wengine wamekwenda shuleni, wengine ninao,
Ni wao wajukuu ni watu wazima?
wengine wanasoma darasa la sita, mwingine anasoma darasa la nne, mwingine darasa la kwanza, mwingine darasa la tatu.
Sasa unapataje chakula cha kuweza kuwalisha wajukuu?
Wajukuu wangu nambeba mjukuu wangu huyu mlemavu, na nashika jembe, nalima viazi na miogo tu.
Inapokuja swala la daftari unafanyaje hao wajukuu?
Daftari watu wananisaidia, majirani yangu, nauza ndizi migombani, natoa hela ya sabuni au vitabu.
Unaishi au tofauti na hao wajukuu unaishi na nani? Tofauti na wajukuu.
Mimi naishi na mme wangu, na yeye mzee wangu ni mzee wangu, na yeye hana nguvu za kufanya biashara.
Ni mzee. Sasa huyu mtoto au wajukuu hawana wazazi?
Mjukuu wangu huyu mlemavu hana mama, ameisha kufariki na baba yake alifariki.
Walikufa kwa sababu ya ugonjwa gani?
Huyu mtoto wangu aliyozaa nani mlemavu alikuwa anaumwa tumbo, alipojifungua huyu mtoto akaumwa tumbo, akalazwa hospitali mjini, baadaye akatoka akaja nyumbani hapa, basi akafa.
Akafa. Yaani sababu ni tumbo.
Ni tumbo.
Mume wake?
Mume wake aliumwa kichwa, wakampeleka hospitali na yeye akafariki, wakampeleka kwao Kuiyangira.
Ehe, hao wajukuu wengine hawana wazazi?
Wengine wajukuu wangu, wengine wana wazazi wawili, wengine
Huwa hawatumi chochote?
na
Hao wazazi wao wajukuu huwa hawatumi chochote nyumbani? Ni kwamba hawana hela au wamekutelekeza watoto?
Wakanitelekeza watoto. Baba yake hawezi kunipa sabuni, anakataa.
Kwa nini anakataa?
Sijui.
Mama?
Mama ni huyo hapo, alitoka kwa mume wake.
Kuna changamoto ambazo zilitokea. Sasa huyu mtoto wewe ndio una lengo lake, yani unataka afanye nini huyu mtoto ambaye ni mlemavu? Unataka wamsaidie kitu gani
Amsaidie baiskeli.
ili iwe anaweza kusogea, anaenda sehemu yoyote ile?
Namuweka anatembea.
Wewe katika maisha yako changamoto gani ambazo umezipitia kwenye maisha yako?
Kwa maisha yangu
Yaani umepitia maisha gani magumu kupitia jinsi ulivyokuwa na kuwa na mume wako mpaka imefikia hatua umekuwa na wajukuu? Ulikuwa unawatesa watoto wako?
Si watese watoto wangu.
Hujawahi kuwatesa?
Ndio.
Aha. Ulikuwa unaweza kupata chakula, yani hapo katika maisha yako ulivyokuwa?
Ndio.
Ulikuwa unapata chakula vizuri tu?
Nilikuwa napata chakula. Walipofariki watoto wangu, basi maisha yamekuwa magumu.
Maisha yakawa magumu. Sasa unataka usaidiwe kitu gani? Kwa upande wako unataka usaidiwe kitu gani?
Kwa upande wangu nataka nisaidie chochote nitakachoweza.
Chochote. Chochote utakachoweza. Namba hapa kuna namba ya Ya mama fulani ambaye ameweza kutupatia namba yake ambayo kama utaweza kutoa msaada wowote, utaweza kuchanga chochote, au kama utahitaji kama kutakuwa kuna shirika ambalo linahitaji kumpata huyu mtoto, utaweza kupiga kwa namba ambayo nitaisoma hapa, ni 0787231171. Nitarudia tena ni 0787231171. Lakini lengo letu tunafahamu wazi kwamba lengo ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto wawe na furaha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kupiga simu au kuweza kuchanga chochote kupitia namba hii ili mtoto aweze kupata mahitaji yoyote aina ile, na pia kama kutakuwa kuna mchango wowote wa kifedha au wa kazi, kwa sababu tunafahamu kwamba bibi ana mwanamke au anakaa na mwanamke ambaye huenda hana kazi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kazi yoyote, ni vizuri zaidi kuweza kupiga kwenye hii namba ili uweze kutoa sapoti ya aina yoyote ile. Naitwa Isaac Kanyankole, hakikisha unabonyeza neno subscribe kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Karibu sana. Hebu kaa.
Asante.